Wa Simba
Shukrani sana Ahmed Ali, na tuko katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere.
ikiwa katika kuziba nafasi ya mwenyekiti ambaye alikuwa amejiuzulu
Zoezi zima lilikuwa ni la uchaguzi wa mwenyekiti wa klabu ya Simba.
matokeo ya uchaguzi huo yako tayari, lakini niseme kwa namna ya kipekee kabisa niwashukuru wagombea wote wa uenyekiti Murtaza Mangungu pamoja na Mheshimiwa Juma Nkamia kwa uvumilivu wao na kwa namna walivyokuwa watulivu mpaka wakati wa mwisho.
Hivyo mwenyekiti aliyekuwepo aliyekuwa kaimu kwa maana ya Kaduguda anatuka, na tayari kwa hivi sasa mwenyekiti sasa anakwenda kutangazia matokeo ya ni nani ambaye amepita katika ya Murtaza pamoja na Juma Nkamia. Karibu.
Niliwasifu mwanzo kwa kampeni za kistaarabu walizozifanya, na hakika mpaka hivi tunavyoongea matokeo yako tayari na wawakilishi wao wameshafanya taratibu za kikanuni, wamesha saini wote matokeo, hivyo yako tayari kwa ajili ya kutangazwa. Niseme swala la mgombea mmoja kushinda na mwingine kushindwa ni kitu cha kawaida panapokuwa na mashindano yoyote, panapokuwa na kugombea kitu chochote. Hivyo aliyeshinda ameshinda kwa sababu wana Simba wamemchagua, na yule ambaye kura zake hazikutosha pia wana Simba wamefanya maamuzi juu yake. Basi kisiwe kitu cha kupeana pengine ni uhasama, wote waliogombea waungane, wafanye mshikamano, wafanye mawasiliano katika kupeana mawazo ili kuhakikisha kwamba Simba inakwenda mbele na uwakilishi wao wa wanachama unakuwa uwakilishi haswa. Basi baada ya kusema hayo, niseme tulifunga na akidi ya 1146 ya wanachama, watu ambao walikuwa eligible kupiga kura 1146. Lakini baada ya kuhesabu kura, kura zilizopigwa zilikuwa ni kura 1140. Kura sita kumetofautiana na kura sita kutoka kwenye akidi. Inawezekana wanachama sita walio, lakini kura zilizoharibika zilikuwa ni kura 8 katika mazingira tofauti tofauti ambazo zinafanya asilimia 0.7. Idadi ya kura walizopata wagombea, nikianza na mgombea Juma Nkamia, mbunge mstaafu, yeye amepata kura 330. Hiyo ni sawa na asilimia 28.95. Lakini pia mgombea mwingine Mr. Murtaza Mangungu, naye pia ni mbunge mstaafu, yeye amepata kura 802. Ambayo ni sawa na asilimia 70.35. Hivyo kwa mamlaka niliyopewa na katiba ya Simba Sports Club, namtamka rasmi ndugu Murtaza Mangungu, mbunge mstaafu, kuwa mshindi wa uchaguzi huu mdogo kwa nafasi ya mwenyekiti wa Simba Sports Club.
Na zoezi ambazo linafuata sasa hivi tayari wagombea wote wawili kama ambavyo tunaweza kuona pale, Juma Nkamia na Murtaza. Muda mrefu wakati kura zikiendelea kuhesabiwa, wagombea wote hao wawili walikaa kwa pamoja, wakawa wanabadilishana mawazo, na mpaka kura zinakwenda kutangazwa walikuwa wote kwa pamoja, wakiwa wamekaa kwa pamoja wanaendelea kubadilishana mawazo na kusikiliza nani ameweza kumpiku mwenzake. Na sasa wanapanda hapa jukwaani kwa ajili ya kuweza kutupa mawili matatu. Kwa wale ambao hawafahamu, huyu hapa ndiye Juma Nkamia, na aliyevalia tisheti kwa maana ya jezi ya ni tisheti ya Simba Sports Club, yeye ndiyo Murtaza ambao ameibuka na ushindi katika mchezo wa leo. Basi nirudishe kijiti kwa mwenyekiti aendelee na zoezi hili.
Basi pamoja na kuwapongeza, nimkaribishe kwa kuanzia Wawe na maneno machache, najua watakuwa na neno lolote la kusema. Nimkaribishe Mheshimiwa Nkamia, Mheshimiwa Juma Nkamia, kaka yangu, na kukaribisha sana, karibu sana kwa neno lolote la shukurani na chochote ambacho utaona ni vyema kuwaambia wanasimba.
Simba! Simba! Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wote wa Simba na waandishi wa habari wenzangu, nichukue fursa hii kwanza kuwashukuruni sana kwa kura zote mlizonipa zaidi ya 300. Asanteni sana. Lakini la pili, nimpongeze sana ndugu yangu, rafiki yangu Mangungu kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Mimi ni Simba Sports Club na siwezi kubadilika. Unaweza tu kubadilisha dini, lakini huwezi kubadilisha kabila au mapenzi ya timu. Na mimi nakuhakikishia Comrade Mangungu, nitakuunga mkono kadiri niwezavyo kuhakikisha kwamba Simba tunatoa ubingwa mwaka huu na ikiwezekana na ubingwa wa Afrika. Uzoefu wangu nitakusaidia, na mimi nimewahi kukaa Simba. Niombe wana Simba sasa wote wale waliokuwa upande wangu tuhamie kumuunga mkono mwenyekiti na tumuunge mkono Bwana Mohamed Dewji katika transformation ya Simba katika football ya sasa hivi, in modern football in the world. Without any transformation, without any investment, you'll be doing nothing at all. My advice to you, kwa ushauri wangu kwenu wana Simba wote na hata vilabu vingine, igeni mfano wa Simba Sports Club. Tunataka mpira uchezwe na timu zetu zifanye vizuri. Amenikumbusha hapa wakati anazungumza, anasema swala la academy ni very important katika mpira wa sasa hivi. Very important. Kwa hiyo tuungane, tuwe kitu kimoja, tuendelee kuipenda Simba Sports Club, tuendelee kuitafutia ushindi Simba Sports Club na tuendelee kumuunga mkono Mangungu. Na mimi ushauri wangu Bwana Mangungu kwa mwisho, simamia suala la transformation ili wanachama wa Simba Sports Club kwenye ile 10%, kwa sababu kuna vitu ambavyo nadhani havijawekwa sawa. 10% ni ya wanachama, 41% itauzwa kwa wanachama wote. Na mkikamilisha na mimi nitakuwa mmoja kati ya watu wa kuja kununua hisa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Simba. Thank you Azam, thank you everyone. Thanks Tanzanians, thanks Simba Sports Club members, thank you Simba Sports fans, thank you committee. Mwenyekiti, nakushukuru sana, mmefanya kazi kubwa sana.
Asante. Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Asante. Basi nimkaribishe ndugu Murtaza Mangungu, mwenyekiti wetu mpya, naye pia ana neno. Karibu.
Simba! Ndugu zangu wanachama wenzangu wa Simba na wapenzi wa soka Tanzania nzima, ninawashukuru sana kwa matokeo, kwa kuniunga mkono. Niombe tu kwamba Simba nguvu moja, tutaendelea kuwa wamoja. Mimi Nkamia tulikuwa tunaongea baada ya uchaguzi, tukaa pale tumezungumza sana na tukakumbushana mambo mengi ya miaka mingi, na baadaye nikamwambia masuala haya ya uchaguzi usiwasikilize wapambe, mara nyingine watakupitisha kwenye mlango sio sawa. Akasema haya tumemaliza. Kwa hiyo mimi naomba kama kuna mtu ambaye anajiamini ni mpambe wangu mimi, na kama kuna mtu anajiamini yeye ni mpambe wa Nkamia, hii ilikuwa ni mchakato wa kidemokrasia ndani ya klabu yetu. Tusitumie nafasi hii kuja kuleta mpasuko. Binafsi sitapenda kuona kwamba baada ya uchaguzi huu wanasimba wakigawanyika au kila mmoja akishika upande wake. Tutaendelea kuwa wanachama wa Simba na tuendelee kuiunga mkono Simba. Kikubwa tunachotaka Simba ipate mafanikio.
Mimi yote ambayo yametokea kabla ya hapo niliyasamehe na ninasema sitokuwa na kinyongo na yoyote, aidha kwa aliyeniunga mkono au asiyeniunga mkono, kwa sababu najua ni utaratibu wa kidemokrasia. Niwapongeze wanasimba wote, tumefanya jambo la kuigwa. Wenzetu huwa wanapeleka mikutano police officers mess ili waweze kupata ulinzi na huduma, lakini sisi tunaleta hapa, hakuna ghasia, hakuna mabishano. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Hayo ndiyo maneno ambayo yalikuwa yakielezwa hapa ukumbini na wagombea wote wawili, na sasa tunaamini kwamba mwenyekiti pengine kama ana jambo la kumalizia Ahmed, ili tuweze kurudi kwenu basi tuweze kuendelea na uchambuzi wetu. Mwenyekiti, kwako.
Mi nawashukuru wote kwa niaba ya kamati yangu. Ningeomba wanakamati kama wana neno lolote la kusema. Wako wawili, kamati ilikuwa na watu watatu tu. Karibu Bwana Gerald Mongera, karibu sana.
Simba, Simba, tunashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa mliotupa, hasa nyinyi wanahabari. Tunashukuru sana ushirikiano mkubwa mliotupa wanachama na wapenzi wa Simba, na ni matumaini yangu tulichokiahidi mmekiona mbele yenu kwamba uchaguzi utakuwa ni uhuru na wa haki. Niwatakie wikendi njema. Hongera kwa walioshindwa, lakini na hakuna aliyeshindwa kwa sababu Simba ni moja. Simba.
Simba. Niwashukuru wana Simba, nishukuru wagombea, nishukuru wanahabari na wote ambao wameweza kutusapoti katika zoezi hili ambalo tulikuwa tunalifanya. Na imani Simba sasa hivi ustaarabu umekuwa juu. Tazama ambavyo tumeenda na uchaguzi ambao ni huru na haki na kila mmoja ameona. Tunawashukuru sana wote, asanteni kwa ushirikiano wenu. Asante.
Naam, Ahmed Ali, umeweza kuyasikia mambo ambayo yalikuwa yakiendelea, na zile ni shamla shamla kwa wagombea wao ambao ni Murtaza ambaye ameweza kushinda katika uchaguzi. Kwako Ahmed Ali, basi muweze kuendelea na uchambuzi wetu, turudi kule kwenye mambo ya uwanja wa Taifa kati ya Simba dhidi ya timu ya Azam FC.